Sawa, na maswali kadhaa. Tumekusikiliza vizuri mwanaharakati huru Cyprian Musiba kuhusu takwimu na yale ambayo umeyazungumza na maswali yasiyozidi 9.
Ndio. Du, ehe. Swali la kwanza.
Swali la kwanza, tunaamini vipi juu ya hizo takwimu? Na ukiangalia maeneo mengi wananchi wana kero nyingi. Tumeshuhudia vilio katika maeneo ya migogoro ikiwemo migogoro ya ardhi, maeneo ya hifadhi, wananchi wanalalamika kuporwa ardhi, wanalalamika kuonewa. Sasa hao ni wananchi wa aina gani ambao walifanyiwa utafiti?
Hifadhi, ardhi,
Hifadhi, ardhi na uonevu katika maeneo yao.
uonevu. Hifadhi, ardhi na uonevu kwa raia.
Sasa hao ni wananchi wa aina gani ambao walifanyiwa huo utafiti wakati tunashuhudia kwa hivi sasa kuna wimbi kubwa la wananchi wengi kufanyiwa mambo kama hayo. Swali la pili, wapiga kura wengi ni wale wa hali ya chini. Je, ni wananchi gani ambao wametambua umuhimu wa ATCL kiasi kwamba kulijumuisha kama sehemu ya mafanikio ambayo yanaweza akampa Rais Samia Suluhu Hassan kura nyingi, wakati wapiga kura wengi ambao sisi tunajua ni wale ambao hata ndege huwa hawapandi? Swali la tatu,
Pole pole. Swali la tatu.
katika hizo takwimu makundi gani zaidi yalifanyiwa utafiti? Maana isije ikawa wameitwa baadhi ya watu wachache, unaweza kukuta wameitwa madiwani ambao ndo wale wale, au wameitwa watu ambao wanatokana na chama tawala wakafanyiwa utafiti wakatoa majibu, ikaonekana kama sehemu ya kutengeneza propaganda. Kwa hiyo nitamani kujua ni makundi gani ambayo yaliulizwa, kwa sababu kwenye takwimu lazima kuna watu ambao wameulizwa. Ni makundi gani ambayo yalifikiwa na kuulizwa maswali na yakatoa majibu ambayo umekuja nayo. Swali la nne, walipima vipi kujua chama fulani kinaweza kupata asilimia fulani kwenye uchaguzi? Haya. Swali lingine, kwa nini nguvu kubwa inatumika kutaka wananchi wafahamu kuhusu utendaji wa serikali ya awamu ya sita badala ya kuacha wananchi wao waseme wenyewe na sio kusemewa? Pengine tungeshuhudia katika maeneo mbalimbali wananchi wakawa kipaumbele cha kusema, lakini katika maeneo hayo mbalimbali kwenye nchi hii tunashuhudia kipaumbele kikubwa cha wananchi ni kueleza kero zao kuliko kueleza mafanikio ambayo yamepatikana. Ninyi mmekuwa mkija na mnakuja na kusema kwamba kuna mafanikio ambayo yamepatikana. Lakini swali lingine, yapo maeneo ambayo iko wazi vyama vya upinzani vinakubalika, lakini takwimu zenu zimekuja na kusema kwamba vyama vya upinzani katika karibia maeneo yote ambayo yamefanyiwa utafiti, vyama vya upinzani vinakuwa vinaonekana viko chini, jambo ambalo linaweza likalitilia mashaka kuhusiana na hizo takwimu na ikaonekana ni mpango mkakati kuvidhoofisha vyama hivi vya upinzani kisaikolojia kuelekea katika uchaguzi mkuu. Lakini nchi hii ukienda huko vijijini, maeneo mengi ya chini, wananchi wana shida nyingi, hawana huduma za msingi kama hizo huduma ambazo umeeleza, huduma za afya, elimu, maji, bado ni changamoto katika maeneo mengi hapa nchini. Sasa wakati wa kukusanya takwimu hizo walijaribu kufika mpaka maeneo hayo au waliishia kwenye maeneo ambayo tayari yanaonekana kuwa na mafanikio, na isije ikawa takwimu ziliishia katika maeneo ambayo ni ya mijini bila kufika huko interior chini kabisa. Lakini pia huenda tungetegemea takwimu za kutafuta mapungufu kisha zikashauri serikali ifanye nini muda huu mchache uliobaki kabla ya kuelekea uchaguzi, kuliko kujikita kwenye kukusanya mafanikio pekee bila kugusa changamoto ambazo zipo, kwa sababu takwimu Tulitegemea utafiti ujikite katika kukusanya mafanikio pamoja na kutafuta changamoto zilizopo na kutoa ushauri kwa maana ya solution, nini ambacho kinapaswa kufanyika, lakini zimejikita kwenye upande mmoja wa mafanikio peke yake. Sasa hapo hapo pia bado inaendelea kutia mashaka kwamba isije ikawa ni sehemu ya watu ambao wanatumika kwa ajili ya kutengeneza propaganda kuelekea katika uchaguzi mkuu. Lakini swali la mwisho, umehamasisha wasanii hapo, hauoni kwamba unatengeneza wasanii ambao watageuka kuwa machawa, kwa sababu vitendo hivi vimekuwa vikitafsiriwa kwamba ni uchawa. Sasa wasanii kutumia sanaa zao na kazi zao kubaki kusemea mazuri ya upande mmoja haiwezi kuonekana kama wasanii nao wanaendelea kujikita katika sehemu ya kuwa machawa. Asante.
Nakushukuru sana. Unajua nyinyi bwana waandishi wa habari mna maswali sana. Hivi unajua kitu ambacho yani kwamba hamkuelewa kitu gani kinazungumzwa. Makundi, labda nianze na huamini vipi, tunaamini vipi takwimu wakati kuna migogoro kwenye upande wa ardhi na pia kuna uonevu raia. Ngoja nikwambie ndugu yangu, kama umenisikiliza kwa makini sana, nimesema yako mambo ambayo serikali imefanya vizuri sana, hususan kwenye kutatua migogoro ya ardhi, kwenye hifadhi. Mimi bahati nzuri ninakotoka kuna hifadhi kubwa sana huko kwetu ya Serengeti, na ni jirani tu na hapo kwetu hapo. Serikali imejitahidi kwa kiwango kikubwa sana. Maswali haya ungeweza kumuuliza Gerson Msigwa kwa sababu yeye ndo anahusika na nakuomba mkitoka hapa siku nyingine mkiona haya maswali mtafuteni Gerson Msigwa. Mimi naongea kulingana na watu walivyofanya utafiti, na sihitaji kusema kwa niaba ya serikali kwa sababu mimi sipo serikalini na wala sifanyi kazi serikalini wala sehemu yoyote. Mimi ni mwanaharakati tu, lakini ninajibu kulingana na ninachokiona mimi. Kwenye habari ya ardhi, migogoro ya ardhi ipo miaka mingi sana. Nakumbuka waziri wa ardhi wa sasa Deo Ndejembi, hata tunavyoongea na wewe hivi yuko barabarani anafanya kazi ya kutatua migogoro ya ardhi. Jana tu mimi nimemwona waziri wa ardhi, nyumba na makazi, anahangaika kutatua migogoro hiyo. Sasa unaponiambia kwamba kwa nini mna takwimu zinajikita kwenye kujenga tu, zinajikita kwenye kujenga kwa sababu serikali kupitia waziri wa ardhi wako barabarani wanaendelea na kutatua hiyo migogoro ya ardhi, lakini wakati migogoro inatatuliwa mambo ya maendeleo yanaendelea. Yani hauwezi ukajikita tu kwenye kutatua migogoro peke yake. Na kumbuka hata kwenye utatuzi wa migogoro yenyewe hiyo ni sehemu ya ujenzi wa maendeleo ya nchi yetu. Waziri anapoamka asubuhi anakwenda kwenye kijiji fulani, kijiji A ama B, kuna mgogoro wa ardhi kati ya serikali na wananchi. Waziri anakwenda kutatua mgogoro. Hiyo pia ni mafanikio ya serikali hii. Kwa sababu ungeniambia labda haya yanatokea kwenye migogoro ya ardhi, hifadhi, halafu serikali inakaa tu. Na kutolea mfano ule mgogoro wa Wamasai Ngorongoro. Wamasai walikuwa wana mgogoro mkubwa sana na serikali. Kilichofanyika ni nini? Serikali iliwasikiliza, imetuma mkuu wa mkoa pale Bwana Paul Makonda. Mambo yao yote ambayo Wamasai walikuwa wanahitaji yafanyike, Mheshimiwa Rais wetu alikubali na yakafanyika. Na leo pale Ngorongoro Wamasai wapo na Loliondo Wamasai na wanaendelea na shughuli zao, lakini kuna wale ambao wanaondoka wenyewe kwa hiari yao. Sasa utakuta wanao Ambao wako against na serikali hii, wao wanaongelea negative tu kwamba wale Wamasai wanaonewa tu, lakini yako mambo mazuri sana ambayo yamefanyika na publicly watu wameona, na nyinyi watu wa vyombo vya habari mlikwenda mkapiga picha kule Loliondo, Ngorongoro. Mambo mengi sana yamefanyika, migogoro imetatuliwa, maisha yanaendelea pale kwenye maeneo ya Wamasai. Lakini hata kule kwetu Serengeti kulikuwa na migogoro kwenye baadhi ya vijiji. Serikali nafikiri kulikuwa na wizara kama 4-5 zilienda kule, ziliungana kwenda kuhakikisha kwamba wanaondoa migogoro hiyo ya wananchi wakati ya mpaka wa hifadhi ya Serengeti na wananchi. Na kuna hatua ziko zimefanyika na hatua zimechukuliwa nyingi. Lakini kwa ukitaka kwa habari zaidi unaweza kumtafuta msemaji wa serikali, anaweza kukusaidia zaidi. Lakini mimi kwa uelewa wangu ni kwamba migogoro ya ardhi na kwenye hifadhi hizi za taifa, serikali imefanya kazi kubwa sana sana kupunguza migogoro. Bado iko, lakini serikali imefanya kazi kubwa sana ya kupunguza migogoro. Jambo ambalo mimi nawaomba nyinyi waandishi wa habari, msijikite kwenye matatizo peke yake. Ndio maana nikasema hakuna nchi ambayo imeshafanya 100% wananchi wake wakawa sawa. Hata Marekani kwenyewe ambako ndo tunasema ni taifa lililopiga hatua sana kiuchumi, hata China yako mambo serikali inafanya, yako mambo serikali inachelewa, lakini inafanya. Ziko hatua zinachukuliwa na wananchi wanaona na zinatatuliwa, lakini yako mambo inabidi, kuna mambo ya mahakama huko, kuna mambo ya sheria, kwa sababu unapotatua migogoro ya ardhi, ndugu waandishi wa habari, kumbuka kuna mengine yako mahakamani na kuna mengine ni ya serikali. Nchi yetu hii ziko mihimili mitatu: serikali, mahakama na nini na bunge. Sasa jambo likisha kwenda mahakamani, tunaheshimu, kila muhimili unaheshimiwa, una heshima yake. Serikali haiwezi kwenda nje ya jambo ambalo tayari liko mahakamani, kwa sababu kwenye migogoro mingi ya ardhi hii yako mambo yako mahakamani, yako mambo hayako mahakamani. Kwa lazima tuheshimu utawala wa sheria. Tunaheshimu utawala wa sheria na haki za binadamu. Mimi kama mwanaharakati huru, kwa namna ninavyofuatilia serikali hii imejitahidi kwa kiwango kikubwa sana kuweza kutatua migogoro hii ya ardhi. Unaposema kwamba watu wanaonewa, unajua niliona jamaa fulani kama sikosei, walikuwa ni Jambo, walikuwa kwa Geita huko, kulikuwa kuna migogoro huko Geita huko. Nikaona mwandishi mmoja wa Jambo anaripoti habari ya, kama sikosei, wananchi walikuwa wanatolewa kwenye, kama sikosei ni maeneo ya hifadhi, kama sikosei, wakawa wanalalamika. Lakini serikali imechukua hatua. Na waandishi nyinyi ni mashahidi. Mambo yaliyoko kwenye mambo ya sheria wanaacha sheria kwanza iendelee, lakini mambo ambayo serikali inaweza kuchukua hatua hapo hapo inachukua hatua. Sasa tujaribu kuangalia hata positively, serikali imefanya nini kwenye mambo ya kutatua migogoro ya watu? Serikali imefanya nini kwenye mambo ya kuondoa migogoro ya kwenye hifadhi kati ya raia na serikali? Lakini mimi unapozungumzia uonevu, sidhani kama kuna serikali inaweza kaonea raia wake. Mimi hilo nakukatalia. Sidhani. Unajua kwenye msafara wa mamba hata kenge wamo. Naomba muelewe hivyo. Kwenye msafara wa mamba hata kenge wapo. Sasa anaweza akatokea kiongozi mmoja tu ambaye anafanya mambo yake yeye anavyojua yeye, serikali nzima inachafuka. Hapana. Wengine wanafanya kwa utashi wao tu, serikali haijawatuma. Kisa yeye labda ni mkuu wa wilaya au labda ni mkurugenzi, anafanya vitu ambavyo haviendani na utaratibu, alafu watu wanailaumu serikali. Hapana, wakati mwingine kama waandishi lazima tuangalie kwamba huyu anafanya kwa maslahi ya nani. Hakuna serikali inamtuma kufanya haya. Kwa hiyo yako mambo ambayo mtu anafanya kwa utashi wake, si kwa utashi wa serikali kumtuma. Hapana. Na hiyo nadhani nimekuelewesha habari ya hifadhi, migogoro ya hifadhi kwenye hifadhi, ardhi na uonevu wa wananchi. Mimi nilikuwa namfuatilia sana waziri wa ardhi sasa, Deo Ndejembi.
Yuko anatatua migogoro ya ardhi kule. Hata yule aliyokuwepo awali akapelekwa kwenye habari, amefanya kazi kubwa sana ya kutatua migogoro ya ardhi, kwa sababu kwenye ardhi ndio kuna matapeli kule wengi sana, na unatakiwa utumie hekima na busara kubwa na utu pia. Ukienda kichwa kichwa utaumiza watu, ukishaumiza watu tena watu wanaanza kulaumu tena. Kwa unapokwenda kutatua migogoro ya ardhi lazima ujiridhishe kwanza upande wa wananchi na upande wa serikali pia. Lazima ufanye utafiti kwamba tunafanya hichi, wananchi wanataka hichi, kitu gani. Mwisho wa siku mnakubaliana, jambo linaisha. Lakini tunasema mlitumia wapiga kura wengi ni wa hali ya chini. Nakubaliana na wewe. Kwa nini unatumia maendeleo SGR ATCL ambao wananchi wengi hawapandi ATCL kuleta utafiti ambao unaonesha kwamba na wao wananufaika? Ngoja mimi nikwambie kwa nini unasema wananchi wengi ni wa hali ya chini. 90% ya wananchi tulio kwenye kazi zetu zile za kujitegemea, zile za serikali, wanatoka vijijini. Unatoka Dar es Salaam au Dodoma au Mwanza, unakwenda Songea kutembelea ndugu zako vijijini, unakwenda kumwachia mzee wako pale kitu fulani, umepanda ndege. Yule mzee wako amenufaika kutokana na hii shirika la ndege la ATCL. Mimi natoka hapa nakwenda Musoma, napanda natua pale Mwanza. Nikitoka Mwanza pale natua uwanja wa ndege wa Musoma pale. Katika familia yetu mimi nimepanda ndege, lakini nina mizigo ambayo naipeleka kijijini pale kupitia kwenye ndege. Kwa nini unashindwa kuoanisha kati ya watu wa kada ya chini na ndege hizo za ATCL? Kwa sababu wote tulio mijini huku wote tunakaa vijijini. Napopanda ndege mimi ya ATCL nalipa nauli, na labda na mizigo yangu pale kuna kodi nalipa. Hiyo kodi ndio inajenga madaraja, hiyo kodi ndio inajenga barabara, hiyo kodi ndo inajenga, inanunua madawati na kujenga madarasa na nyumba za walimu. Kwa hiyo unashindwaje kuoanisha ndege za ATCL na raia wa kawaida? Hizo kodi zina reflect kwa raia wa kawaida. Kwa hiyo haiwezekani ukasema kwamba eti utafiti umejikita kwa watu wenye hela tu. Hapana. Wameulizwa watu wa kada ya chini. Zamani Tanzania tulikodisha ndege na tulikuwa na ndege moja tu. Tulikodisha kwa South Africa. Wapinzani wakapiga kelele, we, kwa nini Tanzania nchi kubwa namna hii? Tanzania kilomita za mraba ni 900,000, kumbuka, plus. Eneo la mraba la nchi hii ni karibu 900,000 plus. Halafu unakuwa na ndege moja tu. Rwanda ambayo ni sawa na Kahama tu wana ndege karibu 15 ngapi? Wapiga, serikali imenunua ndege. Kuna watu wanasema pia kwamba ndege hazina tija kwa serikali wala kwa taifa. Ndo utaona Watanzania tuna akili gani? Yaani nchi haina ndege halafu nchi kubwa namna hii, kwa sababu Tanzania ukiweka Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi ndo unaikuta Tanzania. Halafu hiyo hiyo Tanzania eti haina ndege, Burundi ina ndege. Serikali inanunua ndege, kuna watu wanaopozi. Kwa nini mnanunua mandege hayana faida, yanatia hasara tu? Wanashindwa kujua faida ya ndege. Kwanza moja, inatupa heshima kama nchi. Twiga anapoonekana pale kwenye ile ndege inatua katika nchi mbalimbali huko, manake tuna heshima kama nchi, inaheshimika. Kwa hiyo kuna reflection kubwa sana na kuna muunganiko mkubwa sana kati ya wananchi wa kawaida na hizi ndege, kwa sababu watu wanasafirisha mizigo. Hiyo mizigo wanalipa kodi, kodi narudi kule inajenga madarasa, inajenga mabarabara. Leo serikali inasomesha watoto kuanzia chekechea mpaka form 6. Kumbuka watoto wa vyuo vikuu au vijana wetu wa vyuo vikuu wanasomeshwa na serikali. Bumu lile, ingawa baadaye wanalipa, ni fedha. Sasa ukisema kwamba eti kwa nini utafiti huu unalenga kuibeba tu serikali hii, kuna mambo yamefanyika. Nimekwambia mambo ya treni ya SGR. Zamani kutoka Dar es Salaam kufika sisi tulikuwa tunakaa kanda ya Ziwa bro, tulikuwa tunazunguka Kenya. Unatoka Dar es Salaam Unazunguka Kenya, unaenda Mara, Mwanza na Bukoba. Leo unatoka Dar es Salaam kwa SGR Dodoma masaa 4 mpaka 3. Ikiisha hiyo ya Mwanza, maanake mimi nao kwenda Musoma nitatumia masaa 5 tu niko Mwanza kutoka Dar es Salaam. Kutoka pale mpaka pale nyumbani kwetu ni saa 1 tu, nimeshaingia Bunda. Kwa hiyo kuna advantage yake. Huwezi kusema kwamba wananchi wanapita humo kwenye SGR. Itafika kipindi mtu atatoa mchicha Dodoma, mchicha wake unalimwa Dodoma, unakwenda kuuzwa Kariakoo Dar es Salaam. Ukitoka Kariakoo Dar es Salaam una nguo zako za mitumba umetoa China, si umetoa Canada, umetoa Marekani, nguo zako unazileta Dodoma ndani ya masaa 3 huko Dodoma unafanya kazi kwenye soko lile la Mavunde pale. Saa 12 jioni au saa 2 usiku unarudi Dar es Salaam na mizigo yako. Ndio maana ya urahisishaji wa usafiri. Kwa hiyo raia wa kawaida hawa anaweza akatengeneza vitumbua vyake, maana tunazungumza hao ndio unaolenga hawa. Unaweza mama ntilie huyu akatengeneza vitumbua vyake akabeba kwenye SGR akaenda kuuza Morogoro. Akishamaliza kufanya shughuli zake pale Morogoro, anapanda SGR anarudi Dodoma. Hao ni watu wa kawaida, wanauza mchicha, kuna machinga wanapita kwenye SGR, kuna mama ntilie, kuna mama mboga wanapita kwenye SGR, na kuna wajasiriamali wadogo wadogo. Sasa unaponiambia kwamba ni wapiga kura gani ambao, mbona wapiga kura wa hali ya chini unawalinganisha na wanaopanda ndege, nafikiri nimekujibu vizuri. ATCL plus SGR wanapita machinga mle na watu wa kawaida kabisa, wanatoka Dar es Salaam wanakuja Dodoma, na ikiisha Mwanza wanakwenda Mwanza up to Kigoma, nayo ikiisha ile. Ni watu wa kawaida wanaopita kwenye hizi SGR, ni wananchi wa kawaida tu. Lakini hata wanaopita humu kwenye ndege, mimi nimekwenda zangu likizo bro, natoka hapa Dar es Salaam na kwenda zangu Mara, napeleka mizigo pale kijijini kwetu, nampelekea mama yangu 500,000. Si mimi niliyepanda ATCL nimelipa hiyo hela niliyolipa inarudi kule kwa wananchi, lakini wakati huo na mimi nimepeleka 200,000 300,000 kuwasaidia wazazi wangu wako vijijini. Mzazi wangu amenufaika kupitia ATCL niliyopita mimi. Swali la tatu, makundi gani zaidi yalifanyiwa utafiti? Labda nirudi tena hapa. Waliojiwa wananchi 10 katika kila mtaa. Hivi mitaa si unaijua? Nikizungumzia mitaa unaijua. Serikali za mitaa. Mitaa ni wale wananchi ambao ndio wewe unawazungumzia wa chini kabisa. Serikali za mitaa unazungumzia na watu wanaokaa vijiweni wale kwenye kahawa. Kuna watu wanacheza mpira pale, kuna uwanja wao labda wameenda kucheza mpira pale. Umeenda kwenye watu wanacheza draft, unawauliza, jamani, hivi nyinyi mnavyoona mnaendelea kucheza draft hapa katika serikali hii, unadhani kwamba inastahili kupewa nafasi nyingine ya kuendelea kutawala Tanzania? Hao ni wacheza draft, hao wanyoka hawa hapo tangu asubuhi mpaka jioni wako hapo. Ndio maana nimekuambia katika watu 10, 7 wanasema why not, lakini watatu walikataa. Ndio demokrasia. Watatu wanakuambia hapana, mimi sioni kinachofanyika. Lakini wako 7 wanasema yako yamefanyika mambo. Sasa hivi ukitoka Dar es Salaam hapa kwenye ile station ya Magufuli unakuja Dodoma kwenye station ya Samia, hayo sio maendeleo mzee, hiyo ni achievement katika kama taifa. Huwezi kudharau. Yaani wewe unataka kusema kwamba watu pamoja na kwamba kuna mambo yanafanyika, kwamba wote wasema hakuna kinachofanyika. Ndio waandishi wa habari baadhi mnapenda hayo ndio yasemwe zaidi. Yaani kwamba hakuna kilichofanyika. Kwa hiyo makundi yaliyohojiwa, vijiwe vya kahawa, hao wanao timu za mipira hizi za mtaani, mama ntilie, kuna wanafunzi wa vyuo vikuu nao waliulizwa.
Wametembelea vyuo vingi tu Tanzania bara, wameulizwa, je, bomu zenu sasa hivi zinakwendaje huko vyuoni? Wanakuambia, kwa sababu utakumbuka zamani kulikuwa na migogoro mingi sana kwenye vyuo vikuu. Leo hakuna migogoro ndani ya vyuo vikuu. Watu wanaulizwa, unadhani serikali hii ina uhalali wa kuendelea kuongoza Tanzania? Wewe kama mwanafunzi wa chuo kikuu. Ukiangalia majibu yao wanakutolea na mifano bumu, umeelewa? Ndio kitu kikubwa sana kwa wanafunzi wa vyuo. Lakini ukiangalia kwa wale wanafunzi wa form 6 na form 4 ni watu wazima, unaenda kuwauliza pale, kama mtu anasoma bure kuanzia chekechea mpaka form 6, hayo mambo ya miundombinu ya madawati, shule, kazi imefanyika kubwa, lakini bado mapungufu yapo. Mapungufu yapo, lazima tuwe wa kweli. Na mapungufu hayo huwezi kuchukulia mapungufu tu ukaacha mazuri. Ndio ukweli huo. Kwa hiyo makundi hayo ndio walioulizwa, na ni taasisi mbili tofauti hizi. Moja makao yake makuu yako Malawi, nyingine iko Tanzania. Mimi ni mzungumzaji tu. Mimi ni mzungumzaji tu, ndugu zangu waandishi wa habari. Swali lingine, ulipima vipi kwamba chama fulani kinaweza pata kura nyingi? Mzee, umekwenda kuuliza watu 10. Watatu wanasema sisi hatuoni kinachofanyika. Wawili. Mmoja anakuambia mimi sijui mambo ya uchaguzi, sitaki kusikiliza hata mambo ya uchaguzi. Watu 7 wanasema yako mambo yamefanyika. Wewe unaandika 7 wamesema yes, wawili wamesema Tundu Lissu, mmoja hajui anacho, yani hajui chochote kuhusu mambo ya uchaguzi. Ndio makundi hayo, na ni Watanzania kama sisi. Hatujauliza majini wala mashetani, ni Watanzania ndio wameulizwa. Swala la kwamba walipima vipi hiyo, ndio hiyo nakwambia, ni watu binadamu, vijana, mamantilie, wazee, wote waliulizwa. Kwa nini nguvu kubwa inatumika kumnadi Mheshimiwa Rais na serikali yake? Hili ni swali namba 5. Wakati wa kampeni mimi nafuatilia sana nchi nyingi, nasoma sana vitabu vya nje na nafuatilia ma TV ya nje na waandishi wa nje, nawafuatilia sana. Na hata wanaharakati wale nawafuatilia sana. Hakuna serikali yoyote duniani inafanya jambo halafu ikakaa kimya lisizungumzwe. Trump ameingia madarakani Marekani. Moja ya sera yake aliwaambia, nitamaliza vita vya Ukraine kati ya Urusi na Ukraine. Atapunguza misaada USAID na nini na nini, mambo mengi, mataasisi mengi. Alikuwa anawaambia watu kupitia wapi? Si ni vyombo vya habari? Sasa kama Rais Samia amekamilisha SGR, watu wanapita wamekaa wanakula kiyoyozi mle, wanakula na vyakula humo kwenye SGR kama Ulaya tu yani. Alafu kwa nini hayo mambo yasemwe? Kwa hiyo yani mnataka mambo anayoyafanya Mheshimiwa Rais yasisemwe. Yaani yasemwe mabaya tu, mazuri yasisemwe. Ndio maana hata wanao mambo mabaya, niliona siku moja mwandishi wa Jambo yuko kule anaripoti namna wananchi wanavyopelekeshwa kule. Lakini mwananchi wa Jambo huyo huyo, mwandishi wa Jambo huyo huyo, nilimwona tena yuko huko siku ya mbunge gani, anawaambia wananchi kwamba mbunge kafanya vizuri, amefanya hichi, amefanya hichi. Ndio siasa. Wako watu watasema serikali haifanyi mambo mazuri, lakini wako watu watasema serikali imefanya vizuri. Sasa haitumiki nguvu kubwa. Hii ni haki yake ya msingi kuwaonyesha wananchi wa Tanzania kwamba Mheshimiwa Rais Samia amefanya 1 2 3. Kuna mashule mengi sana bro. Na mimi naomba sana waandishi wa habari, mnapokuwa wabunge hawa wanawachukua ama waziri wanawachukua, jaribuni kupiga. Ndio maana nimeomba wasanii wapige, na nikampongeza Mwijaku, anakwenda kwenye shule ambayo Mheshimiwa Rais Samia ameifanya gorofa, haijawahi kuonekana shule nzuri kama hiyo.
Wasambaze kwenye profile zao, kwenye page zao. Sio nguvu kubwa. Wananchi lazima wafikiwe na waambiwe kwamba rais kafanya 1, 2, 3. Waandishi wa habari lazima tusaidiane, mtangaze hayo mabaya, lakini pia mtangaze na mazuri ya Mheshimiwa Rais. Haitumiki nguvu kubwa. Yanaelezwa mambo aliyoyafanya Mheshimiwa Rais ni mengi sana, na msemaji wa serikali anajitahidi sana kuyasema. Lakini kwenye uandishi wa habari wanasema story mbaya ndo story. Hizo kanuni za waandishi wa habari huwa zinanishangaza sana wakati mwingine, kwamba story mbaya ndio story, story nzuri sio story. Na kwa sababu wewe unahitaji viewers na tuzo za media, utajikita zaidi kwenye mambo mabaya tu, utasahau mambo mazuri. Nadhani tuwe na utaratibu kwamba nchi ni yetu sote, hatutumii nguvu kubwa, tunatumia nguvu kubwa kuambia wananchi kwamba Mheshimiwa Rais amefanya 1, 2, 3, 4. Na nyinyi mnaopozi na wenyewe watasema kuna hili na hili na hili limefanyika. Tunashindana kwa hoja. Hawa wanatoa hoja yao na mimi natoa hoja yangu. That is ndio hivyo. That's it. Kwa haiwezekani eti mabaya tu. Kwa hiyo tutaendelea kutumia nguvu kubwa kweli kweli kutangaza mambo mazuri yaliyofanyika na serikali hii. Nguvu kubwa. Na ndio maana sasa hivi nimejitokeza, nimewaambia hata wasanii tuungane tu. Msigombane. Unganeni pamoja na watu na serikali kutangaza vitu vingi ambavyo Mheshimiwa Rais amefanya. Kuna swali hapa, kuna maeneo ambayo vyama vya upinzani vinakubalika. Swali namba 6. Utafiti gani umefanya? Ndugu yangu, nimesema kuna baadhi ya mikoa ACT Wazalendo wamebiti Chadema, kama Pwani, mikoa ya Kusini, Mtwara, Lindi, pale utaikuta ACT tu ipo na CUF kwa mbali. Chadema kule shughuli bado ni pevu. Nje ya hapo Chadema ina asilimia 11, asilimia 15, asilimia 9. Wananchi wanaikubali. Na ndio maana kuna wameenda paka kwenye ngazi ya kanda. Kwa mfano kanda ya kati hapa Dodoma na Singida, Chadema anakubalika asilimia 11.07. Ukizungumzia Dodoma mjini tu pale, linganisha wafuasi wa CCM na Chadema Dodoma, ambako ndo makao makuu ya nchi. Fanya utafiti wenu kama waandishi. Yule mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Dodoma, Madoba, si Madoba, dada mmoja mzuri mzuri hivi, na yeye ni piskali sana ile. Madoga ni piskali sana ile, niliona. Ndio mwenyekiti wa mkoa wa Chadema wa Dodoma hapa. Linganisha na waziri wa madini. Alafu fanya utafiti kati ya mbunge wa Dodoma mjini na Madoba kwa upande wa Chadema, nani anauzika? Kwa lazima tuwe kweli tu. Yaani kwamba nataka kuniambia kwamba Madoba anaweza kumbiti Mavunde? Hata ukiuliza wananchi wawili tu hapa Dodoma, njiani tu hapo kapita tu, wauza miwa hawa wanaobeba miwa wanauza, au wanaouza hizi wine hii nini hizi nani za Dodoma wanazolima hii. Zao gani anaomba Dodoma hapa anatoa wine? Zabibu. Waulize wanawake watatu tu wanauza zabibu pale kwenye vituo vya mabasi hivi. Kati ya Chadema na CCM utampigia nani kura? Tuzungumzie kwa Dodoma tu. Atakwambia nitapigia CCM. Kwa Chadema wana kazi kubwa sana ya kufanya, kujitangaza. Nimewasikiliza hata hawa kina Lissu. Wanasema no reform no election. Reform inawezekana, lakini no election. Watanzania wanaojua akili zao zilivyo. Lissu ni msomi mzuri sana.